Wote tunatambua kwamba nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania tuna changamoto kubwa ya kuadapt na mabadiliko ya tabia nchi, wengine wanaita climate change. Na kama mnavyofahamu, nchi zinazoendelea, nchi maskini, ikija kwenye swala la adaptability kwenye climate change, ikija kwenye swala la resources sisi ziko scarce ukilinganisha na nchi zilizoendelea. Kwa hiyo kwa vile kuna scarce resources, tuna kila haja ya kuhakikisha kabla hatuja apply resource popote tutumie utafiti ili kale ka resource kadogo tunapoenda kukatumia kwenye mambo ya climate change adaptability kwenye kilimo, basi kile kidogo tukiapply kwa namna ambayo kitatupa tija kubwa nchi yetu. Kwa mimi nampongeza Mheshimiwa Waziri kwa kuliona hili. Naamini kwa vile hapa tumealika think tanks, research institutions ikiwemo vyuo vikuu, regulatory bodies na sisi wizara ambao tunasimamia sera na vision pana ya nchi, ninaamini tukiweza kujadiliana na kuangalia ni namna gani tunahuisha tafiti za research kwenda kuwasaidia wakulima wetu na wote tukashikamana katika kuyasimamia hayo, naamini tutaweza kuisaidia nchi yetu na kuwasaidia wakulima wetu. Kwa hiyo nashukuru na mimi nafurahi kwamba nimepata fursa ya kushiriki katika kikao hiki muhimu kwa sababu Mheshimiwa Waziri, toka tumeingia umekuwa ukisisitiza upande tunapataje tija kwa mkulima wetu. Ile eka moja ambayo analima sasa tufanye nini ili kuweza kuongeza yield? Kama mkulima alikuwa anapata gunia moja kwa eka, basi tumpeleke kwenye gunia 5, na watafiti hawa ndio wenye majibu. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Waziri nakushukuru sana na nitakuwa msikivu na naamini yale maazimio ambayo tutayapata katika kikao hiki tukiweza kuyapeleka kwenye kurekebisha sera na kureform regulations ili ziweze kujikita kwenye kumsaidia mkulima wetu aongeze kilimo cha tija, na sambamba na hilo tuweze kuwatafutia masoko ya uhakika, basi kama nchi tutakuwa tumefanikiwa.
Hello Tanzania, naitwa Tenson Paul, nina habari nzuri ya kuweza kupatia. Hivi unafahamu teknolojia ya habari ipo kiganjani mwako? Ni rahisi sana. Cha kufanya, pakua app ya YouTube kutoka Play Store, alafu search Wazohuru TV ili kuweza kupata mkusanyiko wa habari za kisiasa, kijamii, kiuchumi, bila kusahau michezo na burudani. Wazohuru TV kwa maendeleo endelevu.